Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, lakini tofauti ni kwamba Harmonize ngoma yake ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi bado ni Single Again, ngoma ambayo audio vision ilitoka tokea Februari, lakini video imekuja kutoka miezi mitatu iliyopita. Nazungumzia Single Again, moja kati ya track kali sana, track pendwa, track ambayo imekimbiza kwelikweli kwa mwaka huu hapa 2023 kwa upande wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kutokana na release ya ngoma hiyo ya Single Again, Harmonize amepata collab international kutoka nje ya nchi na nje ya bara la Afrika, lakini pia vile vile jamaa amefanya tour na amekuwa amefahamika zaidi kwa upande wa Afrika. Jamaa amefahamika kupitiliza, na kuna vitu vingi sana, kuna rekodi nyingi sana ambazo Harmonize amezivunja kutokana na ngoma hiyo hiyo moja tu ya Single Again, ngoma ambayo kwa upande wa video sasa hivi bado iko on trending namba 23. Yani ni kitu ambacho huwezi amini. Yani tokea ngoma hii itoke kwa upande wa video, video ina muda wa miezi mitatu kama sikosei, lakini tokea video hiyo itoke mpaka leo hii bado iko on trending namba 23 kwenye upande wa top music video huko YouTube. Ngoma ina jumla ya views milioni 16. Umeona bwana, hiyo ni ngoma ya Single Again ya Harmonize Konde Boy. Sasa kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Single Again imefikisha views milioni 16 kwenye muda wa miezi mitatu tu. Huu ndio unakuwa wimbo wa kwanza wa Kiingereza ulioimbwa na Mtanzania kupata views wengi kwa muda mfupi. Umeona bwana? Ehe, hao ni wadau mbalimbali huko mitandaoni wanazungumzia hilo swala. Hilo swala la wimbo wa Single Again wa Harmonize Konde Boy kwamba ndio wimbo pekee wa Kiingereza ambao umeimbwa na Mtanzania kufikisha jumla ya views milioni 16 ndani ya muda wa miezi mitatu. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile hapa kuna comment hapa ambazo zimejitokeza kufuatia hiyo issue. Kwa mfano hapa, ngoja tucheki comment kadhaa ambazo wadau wamekuja kuzungumza. Kuna mtu amesema bwana, sasa kuimba Kiingereza na kufikisha hizo views na kuimba Kiswahili kufikisha views, kipi ni kazi? Ameuliza hivyo kwa mtu sababu kwamba sasa cha ajabu ni nini? Tuko busy na enjoy. Kwa mtu anasema bwana mpaka 50. Kwa mtu anasema bwana cha ajabu ni kipi hapo? Mbona sisi haturingi na tuna views na views wetu kisa tu kwa sababu ni Kiingereza. Kwa mtu anasema bwana naona Hamo anawapa watu stress sana. Umeona bwana. So hizo ni comment za wadau, lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue ni kwamba ngoma ya Harmonize wakati inaendelea kufanya vizuri ya Single Again, ni kwamba pia vile vile huku upande wa pili ni kwamba Single Again bwana bado kama nilivyokuambia kwamba ina trend sehemu tofauti tofauti, lakini pia vile vile mpaka sasa hivi of course nimekuambia kwamba ina trend, lakini kitu ambacho tumekinotice ni kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz na yeye pia ameanza kufanya vizuri kutokana na ngoma ambayo ameshirikiana na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Chike. Ni moja kati ya wasanii ambao ni chipukizi wa kizazi kipya huko Nigeria, ambapo na mwenyewe naye huyu jamaa anafanya poa sana. Sasa kitu ambacho tumenotice bwana pia ni kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz na yeye naye pia huko mitandaoni kwa upande wa Nigeria anakimbiza kweli kweli, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia hata hapa Tanzania. Kwa mfano hapa kuna page huyu Chike mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameiposti ile ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz kwamba inakimbiza sasa hivi Nigeria kwenye upande wa trending ikiwa ni namba 1. Unaona eh? Kwenye top 100 music kwa upande wa Nigeria ni kwamba Chike ile nyimbo ya My Baby ambayo amefanya na Diamond Platnumz ndio inayokimbiza namba 1. So hii ni habari mpya kwamba My Baby ya Diamond Platnumz na Chike yafika namba 1 kwenye YouTube page za huko Nigeria. Yani kwa upande wa Nigeria Diamond anaongoza akiwa trending namba 1. Unaona bwana? So hii ni issue nzito kweli kweli. Msanii kutoka Tanzania anakimbiza nchini Nigeria. Hicho ni sio kitu kidogo, ni bonge moja la issue. Lakini kwa huku Tanzania ni kwamba hiyo ngoma iko kwenye namba 5 kwenye upande wa trending tabs za YouTube. Ni kwamba ngoma hiyo ya My Baby ya Diamond Platnumz na Chike iko namba 5. So ni kwamba kwa huku kidogo imeanza kufulia fulia au kuchuja kutokana na kwamba wasanii wengine nao pia wamekuwa wakiachia mawe. Kwa hiyo obviously imeshuka kidogo, sababu kwa sasa hivi kwenye trending za music video huko YouTube namba 1 ni nyimbo ya Jux na Diamond inaitwa Enjoy. Namba 2 ni nyimbo ya Alikiba na Marioo inaitwa Sumu. Namba 3 ni Shu ya Diamond Platnumz na msanii kutoka kule South Africa. Namba Namba 6 ni nyimbo ya Freestyle Session ya Msodoki Young Killer, alafu 7 ndio inakuja hiyo ngoma ya Diamond na Chike inaitwa My Baby. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwenye namba 5 of course, yeah, sorry. Namba 5 ndio hiyo My Baby ya Chike na Diamond. Namba 4 ni Msodoki Young Killer. Namba 3 ni Shoe ya Diamond. Namba 2 ni Sumu ya Marioo na Alikiba. Namba 1 ni Jux na Diamond inaitwa Enjoy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hiyo ni kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande wa Nigeria ngoma ya Diamond Platnumz ndio inayoongoza namba 1 on trending huko YouTube Nigeria. So kuna page kibao hapa pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hii. Hii ni habari njema pia kwa upande wa Diamond, japokuwa pia vile vile kuna habari njema kwa upande wa Konde Gang kwamba ngoma ya Harmonize inazidi kufanya vizuri na iko trending mpaka sasa hivi kwa muda wa miezi mitatu. Na pia vile vile bado ina challenge huko TikTok zinakimbia, lakini pia vile vile kwa upande wa pili, upande wa Diamond Platnumz, ngoma yake ya My Baby inakimbiza namba 1 on trending huko Nigeria. So hapa kuna page imeandika kwamba video ya wimbo wa Diamond Platnumz My Baby ndio video maarufu zaidi Nigeria kwa wiki hii hapa katika top 100 most popular video in Nigeria this week. Namba 2 ni Omah Lay na video ya Reason. Namba 3 ni Asake na video yake ya Amapiano Lonely at the Top. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So huyu msanii ambaye anafahamika kwa jina la Chike ndio alimtagi Diamond na kumjulisha kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kumjulisha Diamond kwamba ngoma ambayo amefanya kolabo yao bwana inakimbiza huko Nigeria namba 1. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana namba 1 ni Diamond, namba 2 Omah Lay, namba 3 Asake. Namba 4 kuna jamaa hapa anaitwa Fireboy DML, namba 5 ni Ebeneza na namba 6 ni Asake tena. So huko ni Nigeria, lakini namba 1 ndo hivyo Diamond anawakilisha. So ngoja tupitie pia comment za wadau wanazungumziaje mafanikio haya ya Diamond Platnumz tokea alivyoamua kwamba atafanya mazito. Tunaona kweli mazito ameanza kwa kutrend namba 1 Nigeria. Sidhani kama hii issue ishawahi kutokeaga before. So hapa kuna page hapa kuna mtu amesema kwamba huyu anaitwa Panya la Monde ameandika kwamba bwana samani hivi unajua kwamba Simba la amesema kwamba hivi mnajua Simba ni kiboko. Kwa ndugu amesema kwamba bwana wewe master je, hapo ni wapi? Kwa ndugu anasema bwana collab ya Single Again ni solo na ilikaa popular humo humo. Umeona bwana, watu wanasema hivyo kwamba kuna mashabiki hapa wa Harmonize wameanza kucriticize. Kuna mashabiki wa Harmonize wameanza kucriticize hii haya mafanikio ya Diamond kufikia kuwa namba 1 on trending YouTube huko Nigeria. Wanadai kwamba ile ngoma ni collabo, kwa hiyo lazima ifanye vizuri, lakini Single Again ni nyimbo ambayo Harmonize amefanya peke yake na mpaka leo hii inafanya poa. So hayo ni maoni tu ya wadau, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau utokee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.